Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna hili swala ambalo linaendelea sasa hivi, kuna hawa wanaoitwa panyarodi. Wengi wao wanasema wanatokea Uswahilini. Hii imekaaje?
Ni kweli mimi siye kuona panyarodi wa Upanga wala wa Masaki, sio Masaki wa Uzalamoni, mama Masaki ziko mbili. Wa Masaki wapi? Labda kama ukiona katokea Oysterbay.
Masaki Oysterbay.
Labda ukiona katokea labda katoroka kaja kuishi huku baadaye kabadilika. Mara nyingi sana ni Uswahilini kwetu. Na hizi lawama huwa zinatoka sana kwa sisi wazazi. Upande mwingine ni kweli, upande mwingine watoto wanakiuka wazazi. Kwa sababu hakuna mzazi anayependa leo mwanae akapigwe panga afe. Au hakuna mtu anayependa mimi nimefanya kazi zangu kwa ugumu uje uninyang'anye afu na uniue. Kitu hicho kinatusikitisha sana sisi wakina mama Uswahilini, kwa sababu matukio yanatokea makwetu. Mimi naongea kwa sababu kwenye ukweli tuweke ukweli na kwenye uongo tuweke uongo.
Hizi shutuma zinavyokuja sana kwenye swala la wamama wa Uswahilini wanashindwa kulea watoto wao vizuri, ndio maana hatimaye wanakuwa mapanyarodi. Nyinyi huwa mnazipokeaje?
Sisi tunapokea kwa maumivu, kwa sababu unamzaa mtoto vizuri, unamlinda tumbo lako unalilinda, unazaa kwa uchungu, unamlea mwanao kwa uchungu, masikini wa Mungu, unakilinda, unanunua vipampasi vyako mtoto avae mpaka kinafikia kimo, unampeleka shule zetu za Kayumba. Sisi hatuna uwezo. Shule ya Kayumba, soma basi mwanangu, mwenzako asome anakimbia. Wewe mzazi, elimu yako la saba, ukiangalia madaftari ya mtoto kila siku mikosa. Ukisema ukajitahidi kwa mwalimu labda anakwenda mbele, mwisho wa siku anakuja kupotea. Unamweka chini mtoto haelewi, unampiga mtoto haelewi, mwisho wa siku anakutoroka ji. Sema tunachokosea labda wazazi ni kitu kimoja. Hizi tabia zinapotokea kwa sisi, mimi ninapokuficha, sisi kuna wazazi wengine, mimi Uswahilini napaona, mwingine anafikia mtoto paka anampeleka polisi. Ina maana anapigwa viboko afu aende shule, lakini dadangu na bado asikii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda kuna kizazi tu Mwenyezi Mungu anakupa mitihani ya kukuti tu. Kuna upande mwingine wapo mzazi unamwambia mwanao ana tabia hizi na hizi, anakuambia unamsingizia. Mwanangu hana tabia hii, unamuonea wivu mtoto wangu. Lakini mtoto wa mwenzio mabaya anaona jirani, sio wewe. Wewe unafunga mlango wako mwanao, kwa sababu watoto wanakuwa watu wazima. Chumba kimoja dadangu, huwezi kula na mtoto miaka 18 au 16. Ina maana unaweza kaa na chumba kimoja ukampangia chumba cha pili. Kitendo cha wewe umelala usingizini, mwenzako anafungua mlango anaenda kufanya kwenye matukio. Asubuhi ukifungua mlango mwenzako kalala. Hamna unajua kusikia mtu fulani kafa mtoto, unajua kumwangalia mtoto wako ndo analia, kumbe mwanangu kuna tabia hizi. Lakini mara nyingi wengine hawapendi. Tena hawapendi. Ila ni tabia tu ambazo mtoto sijui anapewa tu, mimi nasema si shetani au ni karama tu anashushiwa. Maana tukimsema Mungu tutampa dhambi. Na ndio maana mimi kwa ushauri wangu nasema tuwapeleke watoto kwenye dini. Wakristo wapeleke makanisani, Waislamu tuwapelekeni chuo, ili mradi pamoja kuna watoto nao vile vile wamesoma dini wanafanya tabia hizo. Lakini tujaribu lalo kumpa Mwenyezi Mungu atatupa wepesi. Dunia kwa kweli tunaiogopa. Mimi tukiwe nongo mwenye muoga pamoja na ishi Uswahilini. Simu yangu mimi watu wananipigia simu, sasa hata maki kijiwe nongo mbona tunakupigia simu kwenye matangazo upokee? Sio sipokei. Sasa ingine unapokea kutajitu sura limekatwa wembe mpaka hapa. Yeye unapokea mwenyewe unampa ile simu chukua. Utaki ugomvi naye. Sasa ya nini?
Utaki masuala ya kupigana.
Bwana kisimu changu sandukuni. Nikienda genge nitakuta miss call nitapiga. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Watu kwenye matangazo wananilaumu. Jamani mtu unaogopa. Mtu anakwambia naomba simu, basi unampa. Unazunguka viboko vya makalio wewe kama mtoto, kama mwanafunzi. Unarudi nyumbani wewe mbio, simu imechukuliwa. Ndio maana tunaweka simu zetu nyumbani, tunarudi kungi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunaogopa jamani. Dunia imebadilika. Matukio yamekuwa kikatili.
Sasa Dazai, ombi lako kwa serikali labda kuhusiana na haya matukio ambayo yanaendelea sasa hivi. Ombi lako kwa serikali ni nini labda?
Maombi letu bwana, kama watu wanavonini, watusaidie kwa sababu matukio ni mengi. Vizazi ndio hivyo vinakuwa, vinaona. Na sisi wakina mama wenzangu tujaribu unapo vile vile kupambana, tusichoke. Tusichoke kusema tumeshindwa jamani. Mimi nafikiri hakuna mzazi anayefurahi mwanae leo kauliwa. Mweza mtoto wako ukuwe naye akuzike. Akilo vijana wadogo ndo anatangulia mbele zake.
Wazee tunawaacha. Kwa hiyo wazazi wenzangu, maana sisi wote tuna watoto wa kiume na wote watoto wetu wasikii. Tupambane jamani, tuwatulize watoto wetu. Mimi nafikiri kinachotoka tumboni kinauma. Matukio kama juzi tumetangazwa watu wangapi, 6 wamekufa. Juzi kuna mtoto watu maskini kavamiwa naye kauliwa. Na ule mzazi anaumia. Hakuna mtu anayependa mwanae leo aje kuuliwa. Kwa hiyo jamani, tujitahidini wazazi. Serikali kama hivyo unavyoona. Haku serikali haishindi kitu. Itapambana na itanyoosha. Na kwenye kunyoosha inanyoosha watoto, sio wanyama. Na wewe mzazi ulozaa mtoto asisikia. Tujitahidini, tupambane, watoto watakufa. Kwa sababu serikali haiwezi kuonekana haifanyi kazi kwa watoto 10 au 20. Na kati serikali iko hapa na sijui hata nisemeje. Mimi naona kikubwa ni jamani, tupambane ni wazazi kukaa na watoto wetu.
Sawa. Kuna hili ambalo nalisikiaga sana, watu wanasema watoto wa kike ambao wamezaliwa Uswahilini ni wepesi kubebeshwa mimba kuliko watoto wa Ushuani, kwa sababu watoto wa Uswahilini wanakuwa wana ile mambo ya kwenda kwenye vigodoro, sijui nini na nini, yani wanalaghaika sana kuliko watoto wa Ushuani. Hii imekaaje?
Njaa kwanza, pili kwanza njaa, tamaa. Leo mtoto wa miaka 14 au 13 anapaka mkorogo. Mama mzazi mashavu amemuungua kwa mkorogo. Atamwambia mwanae?
Hawezi.
Mimi na imani wewe mzazi huwezi kubali mwanangu akapake mkorogo wakati unajua mtoto huyu anasoma darasa la 4 la 5. Sababu kwa sisi watoto wa darasa la 4 ukimuona kisura kimemng'aa. Mwalimu wa darasa mkorogo hujamkolea, yeye umemkolea. Mzazi anaitwa ambaye huyu niache mwanangu simfuatilie. Mtoto wa darasa la 7 au la 4 la 6. Sisi huku kwetu tunakuta vichochoroni. Saa 5 ya usiku mtoto kakaa kichochoroni na mwanaume. Mzazi yuko nyumbani kalala. Hana habari. Huku kwetu mara nyingi sana vijola na mashughuli ndio mtindo wa kisasa. Mtoto wa darasa la 4 ana kijola, ananunua, mzazi asiulize kijola kimetoka wapi. Anaona jambo la kawaida. Huku kwetu kuna birthday sasa hivi Vigoma. Watoto wadogo wana birthday, mtu anaenda kodi Kigoma, wanacheza wanavua nguo. Na mzazi sio kama taarifa hizo azijua, anazijua vizuri. Kitendo cha mimi kwa sababu kijana mwenye mwanangu sasa hivi yuko darasa la 7. Namuomba Mwenyezi Mungu kila siku. Kwa sababu mimi nina hasira. Na anamwambia kabisa mwanangu, nazalilika, nachekesha jamii icheke. Sometimes unakimbizwa na watu, mimi naenda kwenye matukio, mtu unaenda mtu unakwenda, mtu labda akapigana na mume wake. Kijiwe nongo anakwenda kwa nia njema kuangalia ugomvi, lakini dakika ugomvi wanazima. Mtoto kama kapiga kofi anafanya uso hivi. Hata hakuna ugomvi hapa. Kwa hiyo natamani kumisi ugomvi zao, lakini nashindwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo naumia. Mwanangu namwambia kila siku, mwanangu usije kanizalilisha mama yako. Nitaumia kwa sababu mimi mzazi wako nategemea mema, lakini Kiswahilini kweli wanapewa mimba watoto wadogo, vitoto vimedumaa. Ukienda kliniki vinapeleka watoto kliniki, vitoto vidogo huruma, havijamaliza shule, ndio mwisho wa siku vinakuwa vinateseka. Utakuta mtoto mdogo wanaingia kwenye makundi ya kujiuza kwa sababu hawana uwezo. Mara vinafikiri mtoto mzee kutia mimba atakudumia. Maidi kanitie kamuite jasi cha wangu huyo. Mwambie anaitwa paje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watoto wanavifanya, sisi wazazi tunavifurahia wa kike. Sisi kwa tukifika saa 5 pita mtoto watoto hivi.
Kama wote.
Mtoto ugoko umemng'aa kwa losheni, hapo vinakonda. Unajua losheni inakondesha. Kwa sababu vinathamini mkorogo kuliko kula. Kwa vinakonda. Vinakonda kwa matukio mazito. Vinakonda kwa kutembea na wababa wazee. Mtoto kadumaa kama mzee. Mtoto kimwangalia mafundo yanasema, roho yake inasema, mtoto inasema. Kwa hiyo ndio hivyo. Mtoto mdogo anashindana na mzee. Mimi unavyo mtu kama mimi kijionoka nimeruka mishale mingi. Wewe kimo cha miaka 14 15 uje kushindana na mimi mzee. Alafu na hivi vipombe vikali. Sasa hivi mimi kuna sehemu nimekwenda nimekutana na mtoto mdogo anakunywa pombe kali. Mimi nakunywa laini. Nilimuonea huruma nimnunulia bia. Kwa sababu mimi leo nimekununulia bia. Siku za nyuma unakunywa pombe kali. Ukifikisha miaka 30 wewe sura yako ya mzee. Mashavu, unaona mtoto mdogo ukimtia kibao kimoja damu zinazomtoka za kaua akapata kesi. Kwa hiyo ni hivyo kofi.
Kibao.
Kwa mimi ni huruma kwa kweli. Watoto wengi kwa wanatoa mimba ni wadogo, kama navyosema vichochezi Uswahili ndio vigoma, watu wanapenda shule ila hawana, ndio hivyo.
Neno lako kwa wazazi labda wa Uswahilini.
Naomba tu waangalie watoto vizuri. Waangalie watoto vizuri, waelimishe watoto kwa sababu vizazi vinapotea. Kila mzazi anapenda mtoto wake asome, akue vizuri, lakini Uswahilini watoto wengi tunawapoteza. Watoto wengi wanabeba mimba, tamaa.
Huku akitokea tu msanii alikotoka hata nyimbo yake haijasikika, akipanga chumba anaweza kama kijiji kizima.
Kijiji kizima.
Kijiji kizima cha watoto.
Sawa. Nataka nijue chimbuko la hili jina Kijiwe Nongwa.
Kijiwe Nongwa sisi watu wenye nongwa zetu. Sisi kwetu hapa bahati nzuri umekuta kumetulia. Unaweza kuongea jambo dogo likawa kubwa. Unaweza kumwambia mtu umekosea, mwenzako akaona umemngonga likatokea bwato. Yaani mibwato dakika mbili. Na vile vile tunanongwa. Unapoongea jambo liangalie jambo hili mwisho wake ni jema au sio jema. Huku anaweza akaja mtu, bwana Kijiwe Nongwa, bwana mimi leo nina 3,000, kamuomba tu hela. Sababu kusina tabia kuomba. Sasa kama barazani kama sasa la kula una, mume wako hana hela kula, unamruhusu mume aende kazini. Unachukua kigoda chako unaweka kama hapo barabarani. Sasa hii salamu baba fulani mwanangu ana homa, unataka buku hapo? Ngaa. Mtoto na mnadi wewe mpaka jioni zakafika hata 20,000. Kwa buku buku sio hela nyingi, buku jero, buku jero. Si kule mtu anaposema mimi labda leo Kijiwe Nongwa nimeamka sina hela. Wewe unanipaga wewe, yani mtu unasahau yale ya nyuma unatia nongwa. Kwa ile watu kuwafanya vile watu kasai kweli hapa Kijiwe Nongwa. Yaani ukiwa na hela unathaminika, usipokuwa na hela nyie mnanongwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hiyo iko ni hapa tu ambapo unaishi au ni huu mtaa wote?
Huu mtaa wote kwa sababu kitu kinakwenda na watu. Kwa sababu sisi hapa kwetu tukifika jioni watu wanachamba jumba yao wanakuja hapa.
Hapa.
Kwa sababu kitendo cha kuomba hela kwanza ni riski. Na hapa wengine wanatukimbia sasa hivi watu hawapiti kwa sababu hiyo. Lakini tunabadilisha kijiwe. Tunaambia jamani hapa tunapojaa ndio maana watu hawapiti. Wengine wasogee mbele. Pale kama ulipoona kuna mdada anauza chips pale.
Pale.
Pale nakaga mimi na wenzangu wawili watatu. Kwa sababu kidogo sasa hivi nimekuwa maarufu, naona haya naona noma. Na acha wenzangu wa underground. Lakini siku moja moja tabia yake tabia yake. Siku moja moja naingia na mimi bwana. No, bwana jamaa sio mimi maarufu nini? Ni tunaita ile nichokoze. Bwana nichokoze na buku mimi nakupa 5,000. Akinipa buku yangu nashukuru Mwenyezi Mungu na kuna wangu nusu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo maisha sio ni mazuri. Sisi tunaishi vizuri, tunakula vizuri, yani unavyotaka mwenyewe. Ukitaka la babu huku utakuta mwanamke una bwana muuza nyanya, bucha, samaki, yani hivyo wanakuwa Uswahilini. Kwa vitu vyote unakuwa unavyo ndani.
Yaani unakopati tabu.
Ah, upate shida. Wauza miwa, mabwana zetu wauza ice cream, hata wa mia mia hawa. Sasa ingia mtoto ana hamu unampigia bwana baby, unapita mtaa, unapita bwana, mpe ice cream moja huyo. Ndio hivyo maisha yanaendelea.
Maisha yanaenda.
Sana.
Hauteseki kabisa.
Hatuteseki.
Sawa. Bwana Chawa namsubiri lakini naona mpaka sasa hivi hajafika.
Ah, ngoja nimpigie.
Hebu mpigie, tunamsubiri Chawa Zai Kijiwe Nongwa. Kwa level alofikia Zai sasa hivi amesha.